Kwa hakika nilihuzunishwa sana jana kuona media ya Bwana Marwa akisema baada ya siku zote hiyo kufanya uchunguzi wake amekuja kugundua kwa kuwa viongozi wa Lamu hawakutoa salamu za rambirambi, akiwemo gavana wetu Timamy, kwa kuwa hawakutoa salamu za rambirambi. Mheshimiwa Uhuru, sisi tunakupenda na tunakukubali kwa kazi yako na ufanya, lakini Marwa anakuharibia hai pwani yetu, anatuletea kila aina fitina, anakwenda kutaja watu kwa watu wa Lamu wamehusika, sababu viongozi wa Lamu hawakutoa salamu za rambirambi, akiwemo Issa Timamy na viongozi wote. Mimi nawaambia hata wale ambao kwamba wananiambia mimi kwa kuwa Issa Timamy hakuungi mkono, Issa Timamy hukuunga mkono hivi na hivi, hapa haikuna mambo ya kuungana mkono. Insuru ahuka dhaliman au madhluma. Hapa madamu Issa Timamy ataka kudhulumiwa na mimi nataka kudhulumiwa, lazima nitasimama kidete nimtetee, aniunge mkono Issa Timamy, asiniunge mkono. Lakini mambo ya kusingiziwa mimi, kusingiziwa na viongozi wengine wote, asitusingizie. Ana ushahidi amtukue mtu ampeleke korokoroni, lakini ati kutotoa rambirambi ndio ati wewe umehusika sababu hukutoa rambirambi. Basi mambo mingi Raila pia amehusika, hakutoa rambirambi. Uhuru amehusika, hakutoa rambirambi. Kalonzo amehusika, hakutoa rambirambi. Marwa, mbona umezidi na maneno Marwa wewe bwana? Tumechoka na maneno yako, tukuvumilia tukuvumilia, lakini sasa tumechoka bwana Marwa, hebu yapunguze hayo maneno yako bwana. Wakati kama huu mgumu wa siasa, wewe waja kuanza kutia fitina kwamba hivi hivi. Basi fanya uchunguzi. Mimi nilipomaliza tu kusoma ile article yako jana, nilijua wazi wazi, nami nilipata uchunguzi wangu, basi nikasema basi Uhuru utakuwa amehusika, sababu ile article yako ulivyosema bwana Marwa, kwa kuwa yoyote ambao kwamba hakutoa rambirambi amehusika katika kuwa hawa watu. Uhuru hakutoa, Raila hakutoa, Ruto hakutoa, Kalonzo hakutoa, hakuna aliyetoa. Sikuwaona hata mmoja aliyetoa rambirambi ya kuhusu watu wa Lamu. Sasa nao pia wamehusika. Hebu jua unalozungumza bwana Marwa bwana.